Serikali na wadau wengine katika sekta ya afya wamehimizwa kuhamasisha Wakenya kikamilifu kuhusu umuhimu wa mpango wa kujenga vituo vya karantini katika maeneo tofauti nchini kama njia mojawapo ya kujitayarishia kushughulikia wagonjwa wa Ebola iwapo visa vitaripotiwa humu nchini. Kiongozi wa chama cha Equitable Party, Daktari Gilbert Shanga, anasema habari za awali kuwa vituo hivyo vinajengwa kwa sababu ya kusaidia tu Wamarekani watakaoathirika kule DRC Congo kuletwa kutibiwa humu nchini ni za kupotosha na za uongo. Aliongezea kusema kwamba hicho kilikuwa ndicho chanzo kikuu cha upinzani mkubwa unaoshuhudiwa dhidi ya mpango huo kwa wananchi.
Center inatengenezwa kwa ajili yetu, inatusaidia sisi, lakini sasa kitu yenye inatusukuma kidogo ni vile wanasema sababu ingine sio sisi peke yetu, ni wale wengine wa nchi ingine ya Marekani wakikuwa exposed huko DRC wanaletwa huku, sababu huko kwao hawawataki huko. Saa hiyo ndio component tunapitania hapo. So wangeeleza wananchi that hii ni yetu, and then they also confirm, they can talk to our big brother, kama ni rafiki yetu amwambie vizuri, hey, yenyewe tunaelewa, lakini sisi wangefanya public participation ingewasaidia, ingesema wananchi wanasema kutengeneza ni sawa, lakini kuleta watu wenu hapa hapana. Watu wenu wakae where the disease is, because in medical or in health you try to contain where the disease is. Una create hapo that quarantine pale penye watu wako wasitoke.